Emfanya basi hivyo bana.
Jamani, mme wangu, mi leo nimechoka.
Ah! Nani huyo?
Ah, vipi mzee? Faza.
Mimi ninafukuzanishwa huko na vibaka wananifukuza.
Vibaka gani faza na kufukuza wewe?
We acha tu. Yaani wananifukuza, haki ya Mungu watanichukulia hata simu.
Yaani faza vibaka mitaa, yaani mitaa hii wote wanakujua. Vibaka wote wauni wote wa huku wote wanakujua. Leo wewe anataka kufoka wewe.
Kwa hiyo hutaki uamini kwamba kweli mimi nafukuzanishwa au nikwambiaje ili uelewe mimi nafukuzanishwa? Ha?
Wasema nini blaza?
Nasikia madogo.
Mazingira leo inabidi umechelewa, inabidi ulale chini kwa sababu unaona mazingira ya kitanda hapa jinsi yalivyo. Wenyewe jinsi tulivyojipanga hapa ni kwamba tushajua. Yaani wewe unapiga chini, unaangula kwenyewe pia kwenyewe mnene.
Wa, hem sikiliza si. Ni madogo sana afu nyie sio kunilaza mimi chini yani. Au vipi?
Taratibu.
Sio utaratibu. Nyie sio kunilaza chini.
Umechelewa unalala chini.
Alafu unasikia nini? Usipige sana tantalila yani, au vipi? Niko ntawa kitambo. Yaani kama kuua yenyewe nimeua sana yani. Nyie madogo sana yani, au vipi?
Na huko kuua
Mnaona kama mnataka kuzingua. Yaani leo mimi, yani leo nyewe mimi mnilaze chini mimi.
Sasa ile geto ina utaratibu wake. Kwa kama ukichelewa inabidi ulale chini.
Hebu acha maneno basi, afu unaongeongea nini ase?
Sisi wote hapo wanaume.
Sio kwamba naongea nini.
Taratibu. Chelewa chini.
Alafu angalia sije nikaua mtu hapa sasa hivi kwa sababu ni kwanza nina hasira kinyama. Nimetoka magereza huko nimeua mtu afu kama mnaleta au dogo vipi unazingua na wewe?
Ah, blaza sema gani sasa
Au unazingua ni wazingua wote.
Yaani hapa kama mtu.
Hapa halali mtu, halali chini.
Yaani hizo dharau hizo.
Ama dharau.
Ndio unaelekezwa ukichelewa unalala chini.
Alafu sikilizeni. Nyie machali mnatakiwa kwanza mtulie yani. Nishaambia mimi niko mtawa. Hapa mjini yenyewe kitambo, sio kwamba nimetoka mkoani mkafikiri mgeni sana mjini hapa. Nikaa bangi navuta, majani nakula, mpaka mboga. Afu nyewe mnanichukulia poa poa eh. Leo mnakuja nimepea hii mlale chini. Nani alale chini?
Poa blaza.
Mtalala nyinyi wote au vipi?
Poa blaza maisha.
Angalia tusije tukauana hapa kwa sababu kwanza nina hasira zangu kinyama.
Poa blaza, panda tu.
Hamna ripoti nimetoka magereza juzi, nimeua mtu, hamjasikia hiyo?
Poa blaza, panda.
Nimekula miaka 6 niko magereza. Kesi ya kuua. Ni watoto sana wadogo. Mnaanza maisha juzi, mnaanza kuja kuleta leta mdomo hapa. Alafu mkiangalia nyumba yenyewe kama hii, alafu mnanipangia mimi nilale chini vipi? Yaani mimi nikiongea kitu hapa mnatakiwa mnasikiliza. Sio kwamba mnatoa midomo tu.
Poa blaza, panda.
Au vipi ni kuwashen?
Hamna blaza, nisamehe basi.
Bwana naona kama mnanichekea chekea kindezi hapa. Mimi sio staili hiyo au vipi? Nadhani tunaelewana. Mimi nikija hapa nikiongea kitu nataka wote mchangamke, sio kwamba mnakaa kaa kindezi. Osha vyombo, osha vyombo. Hata kama ni kwa masela. Nasikia eh? Hata kama ni kwa masela. Afu kuanzia leo ni madogo mtalala chini. Afu mimi kaka yenu mtalala juu.
Ila faza isije kawa yale mambo yako yale.
Mambo yangu gani tena? Ha?
Mzee tetesi tetesi zinazotambatamba. Maana wewe mzee wangu wewe.
Tetesi gani zinazotambatamba hapa?
Ah.
Si unifafanulie nielewe.
Yule faza anatuma dagaa. Nilikutana na Topazee pale.
Aha.
Akaniambia ndugu yangu bwana, faza yako namkuta dirishani kwangu anachungulia.
Mimi. Yaani mimi nienda kwenye dirisha la Topaz mimi nikafanye nini?
Wewe.
Nifuate nini?
Sio Topazee peke yake. Hata faza Bambo. Anatangaza tangaza mtaani hapa kwamba unachungulia madirishani kwa watu mzee wangu.
Kwa hiyo wewe unawasikiliza wao, si ndio? Unisikilize mimi. Akili ya kuambiwa changanya na kwako.
Maneno yanazidi ya mzee.
Uwe na nidhamu na baba yako.
Mimi naye tena faza.
Sawa? Uwe na nidhamu na nani? Utanyimwa kula hapa. Utakuwa uli hapa.
Tusifikie huko mzee wangu. Mimi si nimekuelewesha tu.
Shauri yako. Mimi ndo nakwambia.
Ah.
Naomba nipite. Naomba nipite.
Sasa faza hapo kuondoka mimi umeniachia kitu. Faza mimi mwanao hadi saizi sielewi. Hujaniachia chochote. Hapa nipo njaa inaniuma bwana faza.
Wewe mtoto wa kiume pambana. Sio unafuga nywele tu hizi. Upambane utafute. Shika. Una 5,000 ukatoe yote.
Basi.
Namba asili wewe uijue. Naomba nipite bwana.
Tajie bwana.
Wewe kila siku unatoa hela namba asili uijui.
Poa bwana, ila kwanza kama unaendelea nayo tabia bwana mwache.
Wewe nitakuchapa sasa hivi nini wewe?
Ah, basi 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 mzee.
Wavu nini?
Kile huko bwana.
Minywele kama jini. Na nitakupeleka saluni ukatoe hizo nywele.
Nadhani tumeelewana. Sio unyonge, wewe unaongea nini? Unaongea nini?
Basi. Sawa basi. Basi kaka.
Wote mnatakiwa kwanza mlale chini hapa. Chini. Sio mnaletea letea mambo hapa, mnaleta leta, tushachoka maisha yetu, afu nyinyi mnakuja kutuletea ugaidi wa kitoto hapa. Si magaidi kitambo nyinyi, polisi yenyewe yani hapa yenyewe amegonga. Mimi nimeua polisi nyinyi, yani nyinyi mnaleta chini hapo. Lala chini. Wakuja kuleta leta mambo ya kijinga hapa. Yaani kaka yenu mimi nilale chini, nyinyi mlale kitandani.
Basi.
Mna shingapi kwanza?
Basi yameisha.
Au niwapige sachi wote hapa?
Yameisha, yameisha. Yameisha blaza.
Sio mnazunguka zunguka huko afu mnatembea tembea na watoto afu mnakuja kuleta dharau kwa kaka yenu hapa.
Yameisha.
Chini wote mlale. Afu mimi nalala hapa afu nisikie mtu anaongea. Kama sitaishi na mtu sasa hivi. Au niwapigidi nini?
Basi basi.
Usikie huko bwana blaza. Ah, mkaushe. Nisikie story tena.
Piga huko basi.
Vipi na kuna mkutano wanangu? Ah, wa boka.
Kaka wewe tutakula na viatu la navyo.
Oya, mmeniita nini? Mbona siwaelewi yani?
Basi basi.
Nishaambia mlale afu napiga piga talalila nini?
Basi.
Alaleni basi mtulie.
Haya.
Panya kafa au vijana. Oya, nyie madogo nyinyi. Oya. Vipi asei?
Oh, vipi blaza?
Mbona mnanukisha nukisha ndani kama mmeoza wazee?
Nini kwani?
Na jamba jamba kizembe hapa watu wazima mnajamba jamba vipi asei? Eh?
Sasa nini bro? Sasa nini sisi?
Mmeoza nini? Au kwa mantilia leo vipi? Afu oya, wewe ndo umejamba nini? Hebu amka. Amka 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 amka. Au ni wanusi sasa hivi? Unanusa moja moja. Mmenuka, mnanuka nyumba nzima kama mmeoza. Nani ameara hapa? Nimejiuliza labda mtu kanya ndani, kumbe ni maharagwe kwa mama nani hapo.
Blaza, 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 blaza.
Mkwenu wastaarabu basi au vipi? Watu wamelala muda wao sasa hivi, nyewe mnakuja kunukisha nukisha nyumba hivi kama mmeoza. Watu wengine mkalale nje basi, au mshaanza tabia za kijinga zile.
Dharau blaza hizo.
Wewe si nimekugia kazi umeshindwa.
Hamna blaza, tatizo le demu nimemtokea sana mwanangu. Sema dakika mwisho anakunja sasa leo sijui anakuogopa sijui vipi. Unajua?
Ila sasa hapa nishampigia yule Topazi yule.
Na ni Topazi yule bodaboda.
Yule yule. Nataka nimgeimishe.
Topazi anaweza akaiweza umishi. Sema ah, wewe na Nasmiki wale marafiki wa kufa na kuzikana wale. Sidhani kama utaweza kuwagombanisha.
Wewe mimi namkolomea yule mtoto kwanza, unajua kama ananiogopa.
Topazi, mimi nakujua mwanangu Tiger. Yaani umtaa wote wanakuogopa na wanakuheshimu.
Yaani sasa ndo hapa. Yaani umeona mtaa wenyewe unanijua vizuri kama mimi nikiingia hapa kule kaingia kidudu mtu.
Kabisa, naelewa hilo blaza, mpige mashuti mashuti kwanza. Noma.
Vipi brother? Vipi brother?
Kwa vipi?
Poa.
Vipi brother?
Kama kawaida.
Kama kawaida. Vipi brother, umenipigia simu hapo, si unajua kuna mchongo, nielekeze.
Sasa sikiliza. Mimi kuna mchongo nataka nikugee.
Mchongo gani?
Wewe Nasmi kisimano sana.
Ah, yule mwanangu kula na kushiba yule.
Sasa yule sana demo anaitwa Leti.
Leti ndio nampata Leti yule.
Sasa mwanangu yule namtaka kishenzi.
Ah?
Ila sasa kila nikimtongoza bwana mimi Nasmiki hivi na hivi hivi na hivi, si unajua. Sasa kazi nataka nikugee, ila nakugea chochote kitu.
Ah, bwana blaza, sio kweli bwana blaza. Mimi ule NASMIC mwanangu kula na kushiba nigombanishe na mchumba wake, sasa mimi hata naona vipi? Mimi sasa naona.
Kwa unanibishia, si ndio?
Blaza, hamna bwana blaza bwana.
Unanibishia?
Blaza, hamna sikumbusha na.
Nikusikiliza sasa. Kama nilivyokuambia, umeona?
Ndio.
Leta simu kwanza.
Simu yangu.
Afu mimi habari za kunikolomea kolomea kipindi ninapokuambia unaletea bichi sitaki. Najua NASMIC mwanao sana.
Ndio yule mwanangu.
Unaona hii namba naokugea hapa?
Ndio.
Yaani wewe unabidi uchati kama NASMIC anachati na mdogo wangu mimi, unaelewa hilo?
Ndio.
Bwana mimi nakupenda wewe, mimi lete simpenda na nishobokea hivi na hivi. Sasa bila kufanya hivyo nikikukuta mtaani na kutia mapanga, unanielewa?
Ah, baridi bwana blaza, taike bwana.
Au unataka nikuchimbe chimbe?
Ah, hamna bwana blaza, usifanye hivyo bwana.
Hii hapa. Fanya hivyo, tembea, jibu nalitaka kesho tu. Si nilikwambia yule mtoto mdogo yule.
Na kabisa Tiger.
Mbona unanijua yule?
Sijakupinga kabisa mwanangu.
Yaani yule mtoto mnataka nimpagawishe mpaka aseme nini?
Kabisa.
Ila hapa kija hapa nambulia 100 tu.
Ah?
Jiti, wewe ni jiti tunalijua. Yaani mimi nitoa 20,000 mgeu.
Kabisa kabisa.
Mimi nimelogwa.
Ah, sema ulivyomkuta baba yangu.
Sasa.
Penzi, mbona leo maajabu, washikaji zako wako wapi?
Yaani ukiona hapa hawapo, ujue wako tu huko mtaani, kazini. Watakuja baadaye baadaye.
Na wakifikaga ndugu zako wavivu na fujo, wanavurugu hatari.
Kwa nini?
Unawajua?
Hamna, hamna, hamna. Ila kwa leo niko peke yangu. Ya, kweli niko peke yangu.
Sio kweli.
Kweli?
Nihakikishie kama kweli uko peke yako.
Ukweli, I swear to God. Niko peke yangu. Kweli, naomba tu uniamini kwa leo.
Sawa, labda nijaribu kuamini.
Kweli. Sasa ngombe kitu.
Niambie mpenzi wangu.
Sisi nakupenda kishenzi. Nakupenda kinoma.
Au unaongea kwa sababu mimi nipo hapa?
Hamna. Je, kipindi kile mimi nakuona pale kwa mzee Juma kipindi kile. Nimekuona yani nikasema huyu ndo demu yani wa maisha yangu. Yaani nisikia kukupenda sana.
Ni wanaume mnavyokuwaga ovyo.
Hamna, sikudanganyi. Kweli. Yaani nakupenda kishenzi.
Nakupenda pia.
Kweli. Sasa nilikuwa nakuomba kwamba huu muda kipindi hawapo washikaji zangu, nilikuwa naomba tutumie mimi na wewe enjoy. Yeah.
Ah, ndio.
Kweli. Kubali. Nani tena wewe? Oi. Kuja sije.
Unalaje jioni? Vipi?
She mambo. Mzima.
Wewe pisha mara nyingine mama.
Sijui kwanza dizo. Ah, njoo mara moja.
Njoo, subiria.
Njoo. Sasa dizo. Sikiza nikwambie. Ndani kule mimi kuna shemeji yako.
Sasa mwanangu, unaona mimi mtu kashafika.
Taratibu sasa nasikia. Mimi kule kwa shemeji yako ipo ndani.
Ngoja piga.
Yaani kwanza naanza yani dakika si basi si kwambie basi kwanza.
Sasa mdoto unafanya nini mwanangu? Na mwenyewe ratiba unaelewa.
Sasa nipe kama dakika 15 hivi.
Ah, umechelewa.
Wewe mpeleke taifa kwenye chips kwa mama na Juma hapa, mpeleke ta nyuma kwanza mimi.
Ulikuwa unafanya nini muda wote?
Atasikia basi. Fanya hivi, mpeleke ta nyuma hivi.
Nafasi uliyoipata mzee umeichezea. Mazingira unajua jinsi tunavyoishi hapa mtaani, umeelewa?
Hizo nisikize mimi basi kwanza.
Oya. Yule demu mwenyewe nimemkamata. Nimeforce kinyama ni leo ndo
Unazingua. Unazingua hizo.
wewe muda wote toka wewe umekuja muda gani hapa?
Bado sikiza. Nipe kama dakika 15 nipe. Dakika 15 nipe.
Dakika 15 vipi mwanangu mimi mwenyewe yani oya yule chura nimekamata mazingira mwenyewe unaelewa.
Dizo, nisikize mimi. Sikize mimi mwanao sasa. Yule ameingia sasa hivi. Kwa hiyo msikize mwanao. Nipe kama dakika 15.
Sababu ulikuwa unalemba nini sasa sababu wewe unajua mazingira.
Mpeleke taifa.